Mambo vipi? Mimi naitwa Leida Botiwa, tuko hapa na Mama Mawigi, mama yake na COY by the way, ambaye tunaenda kupiga naye story nyingi sana, lakini niseme asante sana kwa Mtash Motors, wauzaji wa ndinga kali hapa town, bila kusahau God Babia namba moja kabisa kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania, na Webline Computer, wauzaji wa vifaa vya elektroniki pamoja na kompyuta. Heshima yako mama.
Marahaba mzima.
Mzima. Bwana, nilipigaga simu nikaambiwa unakaa Mpiji Bagamoyo.
Na kama Mapinga, si Mpiji Mapinga.
Mbali, Mapinga, Mapinga. Mbali.
Na wapi? Mbali na wapi?
Kitaka kuja huku waga unawaza ama unakuwa tayari unasema?
Wala hata si wazi, nimeshazoea kwa sababu show zote tunafanya mjini huku. Show mara nakuja huku mara kibao kwenye vikao huku kupokea matuzo kwenye nini. Huku ndio mjini bwana, hapawezi kuwa mbali.
Wanasema ukiona mbali ujue sio mbali.
Na ukiona mbali ujue hapana ndugu yako, hapana shughuli iliyokubana.
Mwaka huu ulishinda tuzo ya Best Comedian mwaka 2024.
Ndio.
Hongera.
Asante sana.
Tuzo ziliongelewa zile.
Tuzo iliongelewa vizuri tu.
Watu wakasema mama anashindanishwa mbona?
Mimi sikuona tatizo. Pia kuna mtu aliwahi kulalamika. Niliwahi kushindanishwa hiyo hiyo tuzo ya nani ya Dina Marious mwaka gani, si juzi juzi ule. Nikakosa. Nafikiri alichukua binti yule nani Kifaruka. Lakini TDA, Tanzania Digital Awards, wakanipa tuzo mimi. Na mtu mmoja akalalamika, huyu mama asingeshindanishwa na hawa vijana. Sasa huwezi kusema hivyo kwa sababu vijana ndio wanafanya nao hiyo shughuli ya ucheshi. Sasa nishindanishwe na nani? Wazee tunasikia kila mtu akiongea asante kwa kusapoti vijana. Umeona, na mimi nikiwemo. Lakini mimi sijaona vibaya, nachukulia poa kwa sababu pia tunaambia wazee ni sawa na watoto. Kwa hiyo na mimi nishageuka kuwa mtoto.
Unarudi, wasemaga ukishaona unafika umri wa uzee, unarudi tena utoto unaanza.
Unarudi utoto. Kwa hiyo mimi nikiwa nao hata akisema sisi vijana tunashukuru, na mimi nashukuru kama kijana. Kwa hiyo mimi kishindanishwa kule naona sawa kabisa, na ikitokea nikashinda nafurahi. Kwa sababu ni vitu vina watu wanapiga kura.
Watu wengi sana nimeona hizi tuzo za Dina, majibu yakitoka watu ndo wanaanza kulalamika. Mbona huyu kama hivyo anakuambia, mbona huyu mzee mtu mzima anashindanishwa na watoto. Unadhani tatizo linakuwa kwa waandaaji wa tuzo ama waelewa ambao wanaenda kupiga kura kwenye hizo tuzo?
Mimi angalia hata tuzo za nje, tuzo haijai kukubalika moja kwa moja. Tuzo ni sawa na kifo. Umeelewa? Akifa mtu pap, hakuna mtu aliwahi kulia kwamba bwana kwa umri wa mama Wigi huu Mungu kamchukua. Haipo. Oh, mara watoto wake walikuwa hamtunzi, mara hakumwaisha hospitali, mara yeye mwenyewe akiwaishwa uzembe madaktari, au kafa ghafla.
Uzembe wa madaktari.
Alikuwa mimi bado na mamangu, alikuwa laana ya mamake, huoni kafa kamwacha mamake, yani hivyo ni tuzo. Fuatilia tuzo kote, hata nje hazijawahi kukubalika moja kwa moja kwamba bwana amepewa anastahili. Haijawahi kwenye tuzo. Ni yule tu aliyepokea ndiye analizika kwamba kweli mimi na waliompigia kura, lakini waliobaki pembeni, kwa sababu kila mtu alikuwa na mtu wake kichwani. Umeona eh? Kwa hiyo akiona yule hajachukua, huyu aliyechukua anamuona fake kwamba hamna anachofanya.
Mwakani ikitokea unashiriki tena.
Si nimo unaniona napambana. Napambana huko kwenye mitandao, napambana kwenye mastage. Kwa hiyo mimi naona sawa tu. Kwanza sio ikitokea nishataandaa kabati pale la tuzo 10. Mpaka natoka duniani liwe limejaa. Sasa zimo mbili, mbili tu.
Sasa hivi kuna ngapi? Mbili.
Lazima kuja kutoka duniani au kuacha comedy nikiishiwa ufahamu liwe limejaa. Sinamwambia Mungu nia.
Kabisa. Sasa kufanya kazi na COY, tulianza kumuona COY kabla yako kwenye uchekeshaji, then now tunamuona Mama COY. Yeye hajataka kujiita kabisa Mama COY, huenda ndio ingekuwa rahisi, lakini katumia jina lingine. Ipo siku tutakuja kumuona mtu mwingine kwenye familia yako naye akiwa comedian.
Mimi tena kwambie familia yangu wote ni comedian. Hata huyo Clay unayoona ni comedian tena mkali kabisa. Ndio maana anaweza kusimamia platform, kusikiliza seti za watu. Zamani kabla hajawa na kazi nyingi, yeye ndio alikuwa anasikiza content zetu, anawaambia hii peleka, hii rudisha, hii fanyaje. Lakini usubutu tu wa kwenda kwenye stage wametuachia mimi na COY. Lakini niseme familia yangu yote comedian, wote wanachekesha.
Ndani kuna kuwaje huko?
Hivyo hivyo tukikaa pamoja, yani kuna jambo imetushirikisha. Utacheka. Yani kila mtu anatoa tu ujinga wake uliko kichwani kwake.
Nataka kufahamu unapokuwa una shoot content zako, nani anahusika kwenye zile makeup?
Zile kama sio event maalum ni kwamba mimi nataka ku make up kwenda kwenye content.
Nani?
Mimi najisilibaga tu mwenyewe zile. Siliba si Kikubwa tu usike wanja wa mdomo uwe mweusi naondoka. Na content zinaenda.
Na ndani tuna mawigi mangapi?
Haya ni mengi sana kwa sababu kwanza ni mengi, ni biashara ya mawigi kweli. Mimi nafanya biashara ya mawigi.
Oh, so jina lijatoka tu huko.
Sio kwamba tu jina hili la mawigi ni sanaa, hapana, ni biashara. Kwa hiyo ninayo mengi, nayoshona nikauza, nayofanyaje, na soon nataka kuanza kuitangaza rasmi.
Utatumia jina leo Mama Mawigi.
Hiyo ndio Mama Mawigi, ni kuna akaunti yake Mama Mawigi Store, nitakuwa naweka vitu, natengeza mabanio, natengeza vitu vingi tu vya urembo. Yaani kazi yangu ni ya urembo.
Na naona.
Sasa ushangae mpaka leo niko mrembo. Ngoma imesoma 65 hapa, lakini si unaniona?
I say. Tayari ushakata ile 100 tayari, una uko kwenye mwenzetu unasogelea 100.
Shaka tayari nimetoka nusu nimeenda.
Nusu ya. Okay, mimi nilikuwa nataka kufahamu kuna kipindi, by the way, mimi niko kwenye nafuatilia sana page yako. Na kuna siku uliandika quotation moja kali sana. Nikaichukua nikaiweka, nikataka afu nikajiuliza hivi Mama Mawigi kaokoka au nini? Kuna kitu kimemgusa. Umeokoka kwanza?
Mimi kwa dini yangu ya Roman Catholic, sisi hatusemi uokovu. Tunaamini mtu huwezi kuokoka ukiwa bado unaishi. Tunasema umeongoka. Yaani kwamba unaishi, unasali, unajinyenyekeza mbele za Mungu, ukiteleza unatubu. Sisi tumeachiwa nafasi hiyo. Japo madhehebu mengine yanasema hatuko sahihi, lakini sisi wale wapakwa mafuta wetu sisi wanamwakilisha Yesu. Unaweza ukaenda pale ukasema Bwana, hapa mimi niliteleza, ukaambiwa umesamehewa dhambi zako, kasali sali kadhaa na ukajisikia amani kabisa kwamba sasa niko sawa, niko msafi, ukaendelea na ibada. Na siku ukiteleza hivyo hivyo mpaka siku unatoka duniani.
Ni sawa kwa sababu tuliona kuna kipindi kijana wako alihamia kanisa jingine. Na huko alivyohamia akatangaza nia ya kuoa nini, lakini ghafla ikapotea. Hii imekaeje kwako kwenye familia yako hususan kama mama pia?
Mimi kama mama nilitamani ile niwe nia itimie, lakini sasa kwenye mahusiano kuna vitu vingi na nyie mnajua kama vijana kweli mnakutana huko mmeokoka, kumbe kuna mmoja alienda kuigiza pale apate mchumba, ipo hiyo. Mtu anaingia sehemu nakwambia sala nyingi na kunena kwa lugha, kumbe kuna mtu anamuombea pale, mara ikikosekana kachomoka akaenda kanisa lingine. Kwa hiyo mimi nasema kwa vile haikuwa rasmi, ni kwamba yule mtu alishindwa kuelewana.
Ikaishi.
Kinachotuuma zaidi ni kwamba watu wakishaenda mpaka kwenye madhabahu wakafunga ndoa wakaja wakatengana, wazazi tunaumia sana kwa sababu tayari ile kwa wameshaungana. Lakini kama huku bado wanajaribu wenyewe wanatesti mitambo ikakataa, basi sisi tunawapokea kama watoto wetu.
Okay, kwa hiyo kashawahi kutesti mitambo mara ngapi?
Sio rasmi sasa hiyo, mimi siwezi kuitaja.
Ile ambayo unajuaga mara nyingi tukiwaga nyumbani mama unamwambia mama yule yule pale vipi, anakwambia ama hapo kashawahi kukuletea ama amesha kukuletea mpaka sasa hivi kashamleta mchumba nyumbani.
Hajaleta mchumba, ila Koi ana watoto wawili, amezaa na mabinti tofauti.
Kwa sasa hivi wewe ni bibi wenye wajukuu wawili.
Kutoka kwa Koi na wajukuu wengine, lakini kutoka kwa Koi na wajukuu wawili. Nikiuliza vipi, si mmoja aeleweke, anasema ah, mama, bahati mbaya tu tulipata mtoto, tunalea mtoto wetu. Sasa kama mama hakuna jinsi nitalazimisha hapo, si ndio?
Okay, hivi karibuni pia kijana wako aliwahi kushare na sisi na akatuita kuonesha anajenga, which is ni jambo zuri sana. Lakini watu wakauliza, sawa Koi unajenga nyumba yako ama nyumba ya mama? Lakini mbona umetuonesha? Unajua watu wakianzaga mara nyingi tunaoneshwaga sana. Ikifikia sasa hivi ukiuliza ugomvi. Wewe ushawahi kuuliza Koi umefikia ujenzi hatua gani? Kuna zile hela fulani una basi shika hii 10,000 ya msumari.
Mimi
Naye pia anajenga pia huko huko unapokaa wewe ama ni sehemu nyingine?
Anajenga salasala. Mimi sina shida ya kuuliza hivyo kwa sababu kwanza alivyoanza kujenga kweli alificha, lakini baadaye alikuja akaonyesha, na baadaye katika kushauriana moja mbili tatu, kwa sababu mimi ni mshauri wake mkuu pia, najua mama huwezi kukaa mbali na mtoto. Nikamwambia hapana, fanya biashara hapa pauze ili uingie kwenye mfumo sasa wa kununua ardhi na kuuza, ambayo ndio inafanya watu kuwa mabilionea.
Kwa hiyo ile nyumba aliyokuwa anajenga ameuza sasa hivi.
Iko sokoni.
Aha, kwa hiyo akishafanikiwa kuiuza hela na invest kununua viwanja.
Na kujenga tena na kuuza na kuuza. Kwa sababu
Kwa hiyo Koi tutakuwa tunamuona sasa ni mfanyabiashara wa real estate.
ndio nia yake na ameshaanza tayari.
Mama ni mshauri kweli kweli. Ni ngumu sana kusikia mzazi anamshauri kijana wake kwa miaka ya sasa hivi kwamba uza, Sehemu fulani, jenga sehemu fulani. Wewe nini ambacho umekiona kwamba akifanya biashara hii basi atapata hela zaidi?
Naona watu wanaofanya kazi hizo za real estate, na unajua ukiona umeingia mtoto kumshauri kwamba anakushirikisha na anapokea ushauri wako. Ehe, kwa sababu mwenyewe mnajua ongezeko la kiwanja hasa. Unavyokinunua leo sio utakavyokiuza kesho, hata kesho. Kwa hiyo ukinunua ukajenga, hasa habari ya apartment. Sasa hivi apartment zina biashara sana nchi nzima nafikiri.
Duniani tukisema.
Dunia kote duniani. Kuna watu kwanza wameshaona biashara ya kujenga wanateseka. Mtu anakaa nje huko anatuma hela, ndugu wanakula we, wanakuja kumjengea biskuti. Siku akija kugusa nguzo papa papa anashuka nayo chini.
Imeanguka.
Kwa sababu mahali pa kutumia mifuko 10 ya simenti anatumia 4. Ehe, kwa hiyo sita anaweka kwake.
Sita anajenga kwake.
Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanaishi kwenye maapartment wananunua. Tumeelewa sasa hivi wa Tanzania. Tulikuwa washamba kama mimi nyumba yangu niwe na ramani yangu mwenyewe. Wewe ramani, wewe una ramani wewe mwanadamu. Kwa sababu mwisho wa siku unaondoka. Kwa hiyo sasa hivi hasa nyie vijana wa leo mmeelewa kabisa. Kwa hiyo hata sisi wazazi wengine, kuna wazazi vijana wao wako nje huko. Kwa hiyo akija kanunua apartment, mama unaishi hapo. Mbona Waturuki nao wangapi wanaishi apartment moja, wanashuka chini wananyanyua harusi. Tena hamna lawama kwamba hujamtembelea mjomba wa nini, maana yuko chumba cha pili.
Unashuka. Okay. Ukipata nafasi ya kumshauri kijana wa miaka, yani ukirudi miaka 30 uliopita, sema utakuwa na 35 eh? Utamshauri nini Mama Mawigi wa kipindi hicho, jina lake sijui nani alikuwa anaitwa, wa kipindi hicho akifanye?
Mimi labda kama kwa binti, kwanza kuna ile dhana ya kwamba mimi muda kuolewa bado. Hiyo nasema kwa binti wa kike asifanye hivyo. Madhali ameshamaliza shule, yani sio mwanafunzi tena, au anafanya kazi au hana, basi yeye tu aolewe. Kwanza familia mapema ni raha. Mimi unaona sasa na mavijana wengi kwa sababu nianza kuzaa nikiwa na miaka 20. Ehe. Kwa hiyo fursa hii ikija tu ruka nayo. Ili mradi huyo mtu umemuelewa, mmeelewana, si ndio?
Na asipokuja?
Asipokuja sasa endelea kumuomba Mungu pale ulipo, kwa sababu mwanamke hajioi mwenyewe.
Na kuna wale lakini wanasemaga nimeamua kujioa mwenyewe. Nadhani tunazionaga hizo story.
Huo uzungu wa kitaila tu. Lazima uolewe na mtu ili mjenge familia, si ndio? Ehe, pia nasema zamani tulikuwa tunachelewa sisi kufanya maendeleo. Miaka yetu utaona watu hawakujenga mapema kabisa mpaka watu wanazeeka, lakini sasa hivi ulimwengu umechangamka sana. Vijana nyie ndio mnamiliki magari, vijana nyie ndio mnamiliki majumba mapema. Kwa hiyo mimi miaka hiyo tulipoteza muda sana sana. Yeye unajua mimi bado mdogo. Udogo upi? Kwenye kudogo ukifanya mambo sasa ndio inanoga. Sio mtu unasubiri kustaafu, hela ya kustaafu ukianza kuipigia nani hesabu ya kujenga, ndio watu wanakufa na pressure.
Hela pensheni.
Kwa hiyo mimi nashauri vijana mfanye maendeleo yote mapema mapema tu. Ikiwa na hivi mnasoma mapema pia sasa hivi. Sasa ukimaliza shule yako mapema, olewa au oa, anza kutengeneza pesa mapema ili uenjoy kipindi kirefu.
Kabla ya kuwa comedian ulikuwa unafanya kitu gani miaka hiyo ya usichana wako?
Mimi ninavyojiita Mama Mawigi ni kweli nimekuwa fundi miaka mingi, ni designer, mimi ni mtundu. Mimi hata mafundi wanaonishoneaga nguo huwa wanapata shida sana. Kwa sababu mimi naenda na nguo yangu kichwani. Hata anavyokata namwambia kata hivi, baba kafundi, sasa umeniletea wa nini?
Shona mwenyewe.
Ehe, kwa hiyo mimi ni designer miaka mingi tu. Hata watu wangu walikuwa nawadesignia vinguo, vipensi, vikoti, vinini. Kwa hiyo mimi ni kwa designer, ninatengeneza urembo wa kina mama wote wote. Umeona? Kwa hiyo ndo mpaka kazi ya mawigi ikapita humo, ndo na uchekeshaji. Baada ya Koi kuwa mchekeshaji, akasema anajua mazingira yangu, nimewalea kwenye ucheshi, umeona? Akasema mama, twende tukapande jukwaa.
Siku ya kwanza kupanda jukwani.
Mate aliisha mdomoni. Kwanza nimwambia Koi siwezi kabisa. Hivyo unavyoniona nachekesha nyumbani mtaani hivyo, nafikiri nina uwezo kabisa wa kusimama mbele za watu wengi. Akasema mama utaweza, kwa sababu wewe una usubutu, vitu vingi unafanya, kwenye misiba, kwenye nini, unaongea na watu wanafurahi. Sasa utashindwa nini kule? Ule uoga wa stage utakutoka tu taratibu. Kweli ndo Cheka Tu ya kwanza ile, nikapanda, nikatambulishwa, nikaongea joke yangu, watu wakacheka. Kumbe inawezekana. Na kingine nilikuwa nasema, wewe Koi, kweli unaweza ukasema mtu alipe kiingilio kwenda kucheka tu? Akasema ndio mama, watu watalipa. Mimi sikuamini kabisa, lakini watu wakatoa 5,000 5,000 bwana. Tukaenda watu wakacheka. Ndio rasmi tunafungua Cheka Tu. Ehe. Kwa hiyo Ni Coy alinitia moyo kwa kweli, yeye ndio kaniingiza kwenye ucheshi na kunipa moyo. Leo stage nimeizoea.
Sasa mwambie neno Coy hapa, oa. Wajukuu tunao. Ila sasa hivi maana tukisema mwaka huu kabla hujaisha shabaki miezi 4.
Ishabaki miezi 3. Alafu vikao vya harusi bwana eti miezi 6.
Miezi na uchumba kwanza miezi 6.
Hivi miezi 6 huwa tunakaa kwa.
Utasikia mchumba wangu pete. Vikao vinaanza kala mwezi wa 6 mpaka wa 12.
Alafu tunasema miezi 6. Miezi 6 ile huwa tunajadili nini? Alafu tunapanga kitu cha masaa tu. Tunagombana ndugu mpaka tunakosana, tunatawanyika. Bibi harusi na bwana harusi wenyewe wanakuja wana stress kabisa siku ya harusi. Hivi unavyoonaga bibi harusi na bwana harusi wanaminyana hivyo. Sio kwamba wanateta kitu gani, ndoa ishafunga. Yaani ni ugomvi ule, usisema shangazi yako huyu atakuja huko.
Mbona au unakuta shangazi usema atatoa, mbona kutoa cheki amekuja. Umemwona yule pale?
Umemwona mjomba wako huyu, sema mchawi. Unajua kwenye kuoana pia tunajikomba. Yani usione baby unachelewa kukolewa nyumbani, shangazi ndiye apendi, kumbe unamharibia mwenzio. Baada ya mazingira ya kuoana, shangazi akija mume anaondoka. Hasa unaanza kukasirika. Yaani ukimwona shangazi yangu wewe unaondoka, si uniambia mchawi. Aishasahau. Alikuwa anabembeleza mapenzi.
Ndio.
Kwa hiyo bwana Coy watu wanasema oa.
Na wewe unasemaje?
Mimi nasema mwakani, kwa sababu ukianza hivi leo mipango huwa ni miezi 6. Kwa hiyo anza mwakani ndo ngoma mpaka mwezi wa 6 tuletee mtu. Sisi watu wanataka kuona mke Coy.
Asante.
Asante sana.